ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Watu wanaiheshimu tu BAKWATA. Watu wanaiheshimu BAKWATA, wanaipa fursa ya nafasi ya kutoa uongozi pale, yani kutoa muongozo, sio kutawala, sio kumiliki.
Hiyo ilikuwa toka zamani.
Tangu zamani watu wana imani sana. Unajua Waislamu ni watu akikuamini kitu anaweza hata kukupa binti yake bila hata hela, amekuamini. Yeah. Na nyumba ngapi za wazee Mungu anakufa, asa nyumba yangu na itakuwa ya msikiti. Imani. No? Msikiti wa BAKWATA hapa Mwanza nao ufahamu ni mmoja ambao umejengwa kwenye makao makuu ya BAKWATA mkoa pale pale sokoni Basi kumbukumbu zangu ndizo zinazonipa.
Mbugani.
Kote huku misikiti ni ya waumini. Kama huu watakwa hawa watakwa ni waumini. Walikuwa na msikiti kao katopi hapa ng'ambo ya barabara. Walikuwa wanahitaji kupata msikiti, wakajiorganize wao wenyewe. Kuna mzee mmoja sehemu ile alikuwa analima mihogo, analima, akajitolea sehemu kuiacha ili ujengwe msikiti. Wakaenda halmashauri wakaomba, halmashauri ikaja ikapima nyumba zote pamoja na hiyo msikiti. Wakaanza kujenga wao wenyewe, na walisaidiwa na Mhindi mmoja Mpakistani alikuwa anapanua uwanja wa ndege hapo airport. Alipoona kuna harakati za msikiti hapa, kwa vile naye alikuwa imani ndio hiyo moja, akaona hapa nitoe na mimi sadaka yangu, akawapa lori la kuchukulia vifusi vya mchanga, kuchukulia wao wenyewe wanajitolea, wanasomba mawe, wanajenga wao wenyewe. Sasa kupewa heshima BAKWATA kwamba tusaidiane sasa tuongoze dini, tumepata nyumba ya Mungu, imekuwa mali yao hata kidogo.
Kwa hiyo BAKWATA wanapewa heshima.
Heshima tu.
Na Masjid Nur walipewa heshima.
Heshima tu. Kuwa kitu ni chako, umekihangaikia, umekivujia jasho, watu wote wanaona, kumbe huyu mzee tulikuwa tunamuona pale, kumbe ndo hapa ndo kwake. Sasa wewe unakuja tu no, kwa sababu hizi nyumba, kwa mfano mimi hapa nilipo nimerithi kama mama yangu. Sasa wao hata kitu kile cha kupewa tu cha heshima tu kuangalia kama kisaidie harakati za kustawisha Uislamu, imeshakuwa mali yao. Haituwezi kwenda hivyo. Hawa watazua vurugu. Hakuna Waislamu watakao yakubali haya, watazua vurugu. Tunaomba serikali hili iliangalie kwa macho mawili, ikiwezekana na ziada jicho la tatu. Na waweke mkakati wa kukutanisha huo uongozi na waumini pamoja, tukae tuyazungumze. Wasio wanawasikiliza wao tu, kwa vile wao wako karibu nao huko, wanakaa sijui kwenye high table kabla ya mikutano, shekhe soma dua. Haitoshi hiyo. Wana makando kando kama binadamu wengine hawa, sio watakatifu. Wasidhani watakatifu kwa kuvaa vilemba vile vikubwa na matasbihi, sio. Ile ni geresha tu. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoa rai kwa wenzangu tusikubali haya mambo, kwa sababu tukifanya hivyo hii misikiti itakuwa ya ukoo. Anaitwa mtu kutoka wapi, anasogezwa hapo, mzee akiitwa mbele ya haki, mtoto yuko pale anarisi. Anaitwa wapi, kutoka wapi, anasogezwa hapo. Hayo haiji, hatuwezi kwenda hivyo. Hatuwezi kwenda hivyo. Na kwa nini tufanyiwe hivyo? Tumekosa nini?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Enyi waja wa Allah, Watanzania wenzangu, waumini wa dini ya Kiislamu na wale ambao sio Waislamu, na waandishi wa habari kwa ujumla, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Hasa nyinyi waandishi wa habari tunakushukuruni sana kwa sababu mmeweza kufika katika ofisi zetu hizi za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kata ya Nyamanoro, msikiti wa Takwa hapa Ghana. Na kubwa zaidi ni kadhia ambayo inayoendelea katika jiji la Mwanza, kadhia ambayo imekuwa ikitolewa ikisababishwa na bwana mmoja anaitwa Bwana Jarufu Hamudi Kulindwa. Nyinyi kwa wema wenu, baada ya kuwa mmefanya recorded kule kwa mkuu wa mkoa, lakini vile vile mkamfata nyumbani kwake kutaka kupata habari zaidi, na akaweza kuwa amezungumza tuhuma mbalimbali, na nyinyi kwa uadilifu wenu kama waandishi wa habari mkaona si vema kupata habari za upande mmoja, mkaona ni vizuri mje katika ofisi za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kata ya Nyamanoro kwa ajili ya kupata ufafanuzi wa tuhuma mbalimbali ambazo Bwana Jarufu Kulindwa alizielekeza ndani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, lakini pia kwa viongozi wake. Hili ni jambo jema na Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Kimsingi ni kwamba sisi Bwana Jarufu Kulindwa hatuwezi kumjibu, bali sisi tutatoa ufafanuzi miongoni mwa mambo ambayo alilituhumu Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Hatuwezi kumjibu kwa sababu yeye sio kiongozi, lakini vile vile hana sifa ya kujibiwa. Kwa hiyo kwa kuwa alitoa tuhuma mbalimbali, sisi kazi yetu ni kutoa ufafanuzi juu ya tuhuma hizo, na hapa tutaanza kama ifuatavyo. Miongoni mwa tuhuma ambazo alizielekeza Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA na kwa baadhi ya viongozi wake, kwanza alitoa tuhuma kwa shekhe wetu wa mkoa Al-Alama Sheikh Hassan Musa Kabeke Gogol Bahari kwamba tuna shekhe wetu hapa wa mkoa, yeye hana nia ya kuendeleza Uislamu katika mkoa wetu huu wa Mwanza, bali yeye nia yake ni kuleta vurugu na kujali maslahi yake binafsi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu waandishi wa habari, nyinyi ni mashahidi na tumekuwa tukipita katika mahala mbalimbali na tukishuhudia juhudi za Sheikh Hassan Musa Kabeke kwa namna mbalimbali. Amekuwa akifanya juhudi mbalimbali halali, shekhe wa watu halali, haamki, akiwa na nia mbalimbali za kuweza kuhakikisha kwamba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza linakuwa ni sehemu ya mfano katika mikoa mingine. Mmeona jitihada mbalimbali zikifanyika katika ukusanyaji wa fedha na kuweka malengo mbalimbali hasa ya vituo vya afya. Sheikh Hassan Musa Kabeke amekuwa akiendeleza mawazo mbalimbali ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Al-Alama Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali Mbwana. Mmeona mawazo ya Sheikh Abubakar Zuberi kwamba Sheikh Hassan Musa Kabeke amekuwa wa kwanza kuyachukua na kuja kuyafanyia kazi, na hivi sasa tunavyozungumza vituo vya afya vinajengwa katika wilaya zote za mkoa wa Mwanza. Lakini tuhuma ya pili amezungumzia kuhusu genge, kwamba Sheikh Hassan Musa Kabeke ana genge lake la watu mamluki ambao anajitahidi kila anapopata nafasi anawapachika katika uongozi wa msikiti wa misikiti mbalimbali, hata katika hizi wilaya amekuwa akipachika viongozi mbalimbali, kitu ambacho sio sawa. Huyu bwana Kulindwa ana chuki zake binafsi na Sheikh Hassan Musa Kabeke, kwa sababu Sheikh Hassan Musa Kabeke hajaweka viongozi. Linaloweka viongozi ni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, ambao ni taasisi kwa mujibu wa katiba lina mamlaka ya kuweka viongozi katika ngazi yoyote kwa ajili ya kuweza kusaidia kazi mbalimbali za kibaraza. Na amekuwa akituhumu kwamba kwa kufanya hivyo Sheikh Hassan Musa Kabeke amekuwa akivunja katiba bila kutueleza kifungu gani ambacho Sheikh Hassan Musa Kabeke amekuwa akikivunja. Amedai kwamba Bwana Jarufu kwamba katiba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA inaelekeza viongozi wa msikiti watachaguliwa na waumini wa msikiti husika. Sasa yeye anakuja anavunja uongozi uliochaguliwa na waumini, anaweka watu wake anaowajua yeye bila ya kujali sifa. Hilo amelituhumu Bwana Jarufu Kulindwa. Lakini Bwana Jarufu Kulindwa anashindwa kuelewa yeye aliwahi kuwa kiongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ngazi ya msikiti, akiwa kama katibu wa msikiti wa Takwa kuanzia mwaka 2012 mpaka 2017, na katiba aliyotukua anatumia alikuwa anatumia katiba ya BAKWATA. Kinachosikitisha sasa ni kwamba anajitahidi kuvaa miwani ya mbao na anajifanya vifungu vingine havijui. Ukiingia kwenye hii katiba ya BAKWATA ukurasa wa 9 ibara ya 17 iko wazi kabisa, inajieleza. Hiyo hiyo katiba aliyozungumza ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA inajieleza wazi. Ukija hapa kwenye ibara ya 17 ukurasa wa 9 inakueleza kwamba katika misikiti mikuu, imeeleza wazi, katika misikiti mikuu baraza litaweka mamlaka ya msikiti yatakayoteuliwa na mufti wa Tanzania, shekhe wa mkoa, shekhe wa wilaya au shekhe wa kata kwa idhini ya mufti na ngazi husika na kuthibitishwa na baraza la ulama. Mamlaka hiyo itafanya kazi za msikiti na itawajibika kwenye mamlaka, itawajibika kwenye ngazi iliyoiteua. Hii hapa ibara ya 17 iko wazi kabisa. Sheikh Hassan Musa Kabeke hawezi kuvunja katiba kwa sababu yeye jukumu lake ni kuilinda katiba na kuitetea. Kwa hiyo alifuata nani, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA lilifuata kifungu hichi katika kuweka mamlaka. Na kwa nini wanaweka mamlaka? Hawaweki mamlaka katika kila tu msikiti. Baraza Kuu haliweki mamlaka katika kila msikiti. Kuna barua hii hapa, ni katika misikiti mikuu. Sasa lazima tujue, je, msikiti wa Takwa ni miongoni mwa misikiti mikuu? Barua hii hapa ya uteuzi wa msikiti huu, hii hapa barua. Barua hii kwa sababu ya muda siwezi kuisoma, lakini kichwa cha habari kinasema yahusu msikiti wako kuchaguliwa kuwa msikiti mkuu wa kata ya Nyamanoro. Kwa hiyo hatutoweza kuendelea huku, lakini barua ni hii hapa kwamba huu msikiti ni msikiti mkuu wa kata. Kwa hiyo kwa kuwa ni msikiti mkuu wa kata, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA sio tu Sheikh Hassan Musa Kabeke. Unapozungumzia Sheikh Hassan Musa Kabeke ni mtu mmoja. Sasa sisi tunakwambia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA linaweka mamlaka katika misikiti mikuu kwa idhini ya mufti na baraza la ulama. Kwa hiyo na huu ni msikiti mkuu, kwa hiyo ujitambue hilo. Kwa hiyo Sheikh Hassan Musa Kabeke hakuweza kuvunja katiba, bali aliweza kuitekeleza katiba kupitia kifungu hicho cha 17. Ni kweli kabisa waumini katika misikiti mbalimbali wanatakiwa wachague viongozi wao, lakini pia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA lina mamlaka ya kuweka mamlaka mahala popote pale kwenye misikiti mikuu ikiwa tayari imeishapata idhini ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana, kwa sababu ndio mufti wa Tanzania. Lakini pia ametoa tuhuma juu ya Sheikh Hassan Musa Kabeke kwamba amekuwa akiwatumia hao mamluki kumkusanyia fedha msikiti ambao una miradi yake. Hapo atawatolea macho na kuja na kufanya fujo na kusema huu ni msikiti wa BAKWATA, uongozi uliopo tunauvunja, tunaweka uongozi wa baraza. Kwa hiyo anavunja katiba ya BAKWATA. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sheikh Hassan Musa Kabeke hajawahi kwenda msikiti wote na kuleta fujo, bali amekuwa akienda kila msikiti na kuhubiri amani na utulivu na akihakikisha kwamba amani katika misikiti haiwezi kuvunjika. Lakini swala la kusema kwamba anawatumia mamluki kumkusanyia fedha, labda tumueleweshe, tuliweke sawa hili jambo. Huyu bwana Jarufu Kulindwa Ana chuki na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, hasa mkoa wa Mwanza, kwa sababu baraza hili limejikita na limejielekeza katika kuwaletea maendeleo Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Hivi karibuni mwezi wa 5 mwaka jana, Sheikh Hassan Musa Kabeke na jopo lake la Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza likiambatana na halmashauri ya mkoa wa Mwanza katika Baraza la Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA walifanya ziara mbalimbali katika hali ya kuelimisha. Walifanya ziara mbalimbali katika kata mbalimbali katika mkoa wa Mwanza kuelimisha juu ya ujenzi wa vituo vya afya. Sasa hata hapa kwetu katika kata ya Nyamanoro uongozi huo ulifika katika hali ya kuelimisha, lakini katika kuelimisha ilikuwa ni kwamba mkutano mkuu wa mkoa ulipanga utaratibu wa kuweza kuendea harakati za ujenzi wa vituo vya afya. Nyinyi nyote ni mashahidi na mnakumbuka. Sasa baada ya mkutano mkuu wa mkoa kutoa maelekezo ngazi za chini kwamba zifanyike harambee mbalimbali katika kata mbalimbali, wilaya mbalimbali, ili kuweza kupatikana fedha zitakazoweza kuanzisha ujenzi wa vituo vya afya, na sisi hapa kata ya Nyamanoro tulikuwa ni miongoni mwa kata ambazo zilijielekeza katika kufanya harambee ya kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya. Sasa huyu bwana Kulindwa, wakati sisi tunaandaa harambee hapa, huyu bwana Kulindwa aliweza kupita mitaani na kuweza kuzuia watu wasije kwenye harambee hiyo, kitu ambacho alifeli kwa sababu baada ya kuwatangazia Waislamu na kuambia kwamba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA linajielekeza katika ujenzi wa vituo vya afya, na wao kama waumini wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu ni wadau wakubwa wa kuliendea jambo hili, basi Waislamu waliitikia kwa wingi, wakaja kwenye harambee hiyo na walichangia. Kilichomshangaza Jarufu Kulindwa, fedha iliyopatikana ilikuwa ni nyingi, kitu ambacho hakutegemea kwamba fedha ile inaweza ikapatikana, na fedha ile ilipelekwa katika kituo cha afya Kiseke na iliendelea kufanya kazi ya ujenzi wa kituo cha afya. Sasa hili linamuuma, ndio maana ukiona katika maelezo yake anagusia sana masuala haya ya hii fedha, kwamba amekuwa Sheikh Hassan Musa Kabeke akiwatumia mamluki. Sisi sio mamluki, sisi ni wafanyakazi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, ambao sera inapotoka juu inapokuja chini, jukumu letu sisi ni kuitekeleza sera hiyo na kuhakikisha kwamba sera hiyo inatekelezeka ili kuwaletea maendeleo Waislamu. Lakini pia amejielekeza katika nukta nyingine ambayo alitoa tuhuma kwamba katika hao mamluki anaowaweka wengine ni wezi, wana tuhuma za wizi. Akamtaja Bwana Subira Musa ambao ni mimi katibu wa msikiti wa Takwa kwamba nilifungwa kwa kosa la wizi. Kwanza nimweke wazi kwamba yeye mpaka kuja kuwa katibu wa msikiti wa Takwa ni kutokana na juhudi zetu sisi. Sisi ndio tulipambana kwa huu msikiti wa Takwa ili kurudisha msikiti huu Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, baada ya wao kuwa wametengeneza ajenda mbalimbali za kuondoa huu msikiti ndani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Labda niwaonyeshe ndugu Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwamba hii hapa ni barua ya bwana huyu bwana ambaye aliandika barua hii kipindi hicho. Barua hii ilikuwa inaelekezwa kwa mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa Ilemela. Barua hii ni ya tarehe 13 mwezi wa 4 2015. Mimi sijawa katibu wa msikiti wakati huo, katibu wa msikiti akiwa ni huyu bwana Jarufu Kulindwa. Barua hii aliiandika, hii hapa barua. Barua ni hii hapa, aliandika kumwomba mkurugenzi wa halmashauri ya jiji. Hii barua ukisoma iko wazi kabisa, ambayo ina kumbukumbu hizo hapo juu kwa mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa Ilemela, SLP 735 Mwanza, yahusu maombi ya kuonyeshwa mipaka ya eneo la msikiti wa Takwa Nyamanoro. Yaani huyu ni katibu wa msikiti alikuwa hajui, yani anajifanya kwamba alikuwa hajui mipaka ya msikiti wa Ghana hapa Nyamanoro. Anasema tafadhali husika na somo hilo hapo juu. Uongozi wa msikiti wa Takwa uliopo madarakani hivi sasa unayo heshima ya kuleta maombi makuu mawili mbele yako kama ifuatavyo. Moja, tunaomba Kuonyeshwa mipaka ya eneo la msikiti wa Taqwa kwa mujibu wa ofa iliyotolewa tarehe 1 mwezi wa kwanza 1975 ambayo nimeambatanisha na barua hii. Pili, tunaomba kutayarishiwa hati ya muda mrefu ya miaka 99 ya kumiliki eneo hilo. Tatu, jina lisomeke Registered Trustee of Taqwa badala ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Shika nukta hiyo, ewe Muislamu, shika nukta hiyo, ninarudia tena. Namba tatu anasema jina lisomeke Registered Trustee of Taqwa badala ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Tunaamini kwamba maombi haya yote yamo ndani ya uwezo wako na unaweza kabisa kutusaidia. Tunaomba ushirikiano wako. Barua ni hii, saini ni ya Bwana Kulindwa na muhuri ni huu hapa ambao ulikuwa wa kipindi hicho wa kamati ya msikiti Kagonga. Wakati huo kamati ya msikiti haijui chochote, yani anaandaa mashambulizi ya kuondoa huu msikiti ndani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Lakini sio hivyo tu, baada ya hapo walifanya ujanja wao, wakaenda wakafanya usajili wa hiyo Registered Trustee of Masjid Taqwa. Usajili huu hapa, usajili huu hapa. Bwana Kulindwa na wenzake wakifanya mambo mbalimbali ya kuhakikisha kwamba wanautoa huu msikiti Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA unakwenda kuwa bodi ya wadhamini. Maana yake ni bodi ya watu 10. Maana yake watu 10 hao ndio wangekuwa wenye huu msikiti na sio nyinyi Waislamu. Kwa hiyo ndio maana unaona Sheikh Hassan Musa Kabeke kila anapozungumza anazungumza kwamba mali inapokuwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, hiyo mali inakuwa ni ya Waislamu wote, lakini inapokuwa katika taasisi nyingine maana yake inakuwa ni ya bodi of trustee, ina maana ni mali ya watu. Kwa hiyo huyu Bwana Kulindwa ndio maana chuki yake kubwa juu ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, juu ya Hassan Musa Kabeke ambaye ni shekhe wa mkoa wa Mwanza, juu ya viongozi wa baraza, chuki yake kubwa ni kwa kuwa tayari viongozi hao waling'amua jambo hili na wakachukua hatua ya kuzuia jambo hili lisiweze kuendelea. Kwa hiyo huyu bwana Jarufu Kulindwa aliendelea kutoa tuhuma mbalimbali juu ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, na akidai kwamba anasema kwamba dini kwa kufanya hivyo kuwateua hao watu ambao sifa zao sio nzuri, maana yake hazingatii sifa Sheikh Hassan Musa Kabeke. Kwanza nikueleze Bwana Jarufu Kulindwa, we mwenyewe unajua kwamba sisi madhila yaliyotupata hapa, miongoni mwa watu waliosababisha ni pamoja na wewe. Wakati sisi tunaendesha harakati za hapa tulipata madhila mbalimbali. Ndugu waandishi, kwa sababu tu ya muda ningeonyesha vielelezo vya hizo kesi. Yeye hakuonyesha kielelezo hata kimoja. Tungeonyesha vielelezo vya hiyo kesi ambayo sisi tulikuwa tunatuhumiwa nayo, na hatimaye kwa kuwa mimi ndio nilikuwa kiranja, nilikuwa kiongozi wa kuendesha harakati hizo, tukiwa na bwana mmoja anaitwa Mustafa Omar Mustafa, ambaye ndugu yetu huyu pia baada ya mimi kupata madhila hayo ya kwenda gerezani, na yeye baada ya kuwa amebaki uraiani akawa amemwagiwa tindikali. Nafikiri Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu wanamfahamu Mustafa Omar Mustafa, alikuwa anaishi hapo Bondeni, alimwagiwa tindikali na hawa hawa ambao leo wanajifanya kwamba wao ni watukufu, wao wanaweza wakasimamia mali za Waislamu. Huyu Jarufu Kulindwa na wenzake walifanya jitihada mbalimbali wakahakikisha kwamba wanatuletea madhara makubwa. Kwa hiyo mimi sikufungwa kwanza kwa kesi ya wizi kama unavyoitakidi wewe, bali mimi nilifungwa kwa sababu nilitengenezewa njama ili nisiweze kurudi msikitini baada ya kuwashinda kesi mahakamani, tukishirikiana na katibu wetu wa BAKWATA wilaya Ilemela Bwana Mchola. Hili liko wazi na kesi hizo zipo, mkitaka mtakuja kuangalia. Baada ya kuonekana kwamba mimi ndio kiranja wa kuendesha harakati hizo, wakatengeneza kesi ili mimi nisiweze kurudi baada ya kuwa tumewashinda kesi na mawakili wao wakawa wamefeli katika kesi ile. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA chini ya mzee Mchola ambaye ni katibu wa wilaya Ilemela, tukaibuka kidedea kuwa ni washindi wa kesi ile. Kwa hiyo nikupe taarifa kwamba sikufungwa kwa ajili ya kesi ya wizi, na kama una ushahidi wa jambo hilo basi unaweza kuwasilisha kwamba mimi nilifungwa kwa kesi ya wizi. Mimi sio mwizi kama wewe.
Wewe ndio unaweza ukawa mwizi kwa sababu baada ya kuwa wewe ni katibu wa msikiti wa Takwa, tuna ushahidi wa wazi kwamba uliweza kupora mali za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, zikiwemo cherehani. Cherehani hizo hapo. Cherehani hizo zilitolewa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Zilikuwa cherehani 8, zingine ziliibiwa na bwana Jarufu, alichukua cherehani 3, zikabaki cherehani 5, na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ilitoa cherehani hizi kwa ajili ya kuwasaidia wakina mama, na sio msikiti tu wa Takwa, ilitoa katika misikiti mbalimbali ili wakina mama waweze kujikwamua kiuchumi, wajifunze ujuzi mbalimbali wa kuweza kuwanufaisha katika maisha yao ya kila siku. Lakini huyu bwana akafanya hiana, akaiba cherehani hizo 3, na tulikaa vikao hapa tukataka kumpeleka polisi. Sheikh Ramadhani Saidi akawa ametuomba kwamba tujaribu kwanza tumuache kwanza, kwa sababu alikuwa kipindi hicho anaumwa. Baada ya kumaliza ugonjwa wake ndio hatua zinaweza zikachukuliwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, na hivi sasa tuko kwenye mchakato wa kumpa wakili jambo hili ili sheria iweze kufuata mkondo wake, ili cherehani hizi za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ziweze kurejeshwa. Kwa hiyo namba 6 amezungumzia kuhusu maadili kwamba Baraza Kuu haliangalii watu, linaweka watu tu katika uongozi bila kuangalia maadili, na akadai kwamba dini na maadili yake, huwezi kumweka tu mtu mwenye tuhuma kama hizo awaongoze waumini wakati yeye mwenyewe sio msafi. Hiyo ni tuhuma ambayo bwana Jarufu aliielekeza kwetu sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Lakini labda tumjibu kitu kimoja. Swala la uadilifu ni swala muhimu sana katika dini ya Kiislamu, lakini katika uadilifu huo na wewe umo? Labda tuulize Bwana Jarufu Kulindwa, katika uadilifu na maadili wewe umo? Kwa sababu wewe umekuwa ni mstari wa mbele kabisa. Wewe ni mstari wa mbele ambao umekuwa mara kadhaa ukivunja hayo maadili, na mpaka sasa hivi wewe una mtoto wa zinaa. Hili liko wazi. Alafu kwa sisi kama viongozi kutuhumiwa kuhusu wanawake, hili ni jambo la kawaida. Labda wewe unashindwa kuelewa, ukishakuwa kiongozi kutuhumiwa kwa mambo mbalimbali ni vitu vya kawaida. Hata Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na yeye anatuhumiwa na watu mbalimbali, lakini je, tuhuma hizo zinakuwa ni za kweli? Anatuhumiwa kwa sababu ni kiongozi. Asingekuwa kiongozi asingetuhumiwa. Lakini wewe hujaleta ushahidi wa kuvunjika kwa maadili, kwa sisi kuvunja maadili, lakini wewe ushahidi uko wazi na una mtoto anaitwa Baraka. Na kipindi hicho wewe ukiishi na huyu mwanamke wa zinaa, huyu mwanamke aliwahi kuja ofisini kwetu kutulalamikia kuhusu wewe kwamba hamuishi vizuri, na wewe tulikuita hapa na tukakusikiliza. Na yule mwanamke alikuwa analalamikia, miongoni mwa mambo alikuwa analalamikia ni pamoja na liwatwi, kwamba unamfanyia liwatwi. Hivi vitu viko wazi, na tulikaa kikao na wewe na tukakuonya juu ya tabia hiyo, lakini vile vile baraza likataka kujua. Hapo ndipo ulipozusha chuki. Baraza likataka kujua kama huyu ni mke wako halali. Kipindi hicho alikuwepo na mzee Muhammad. Kesi hii tuliendesha, mambo mengine hatuwezi kuzungumza hapa, lakini mwisho wa siku tukagundua kwamba yule mwanamke ukufunga naye ndoa, unaishi naye kama kimada, ni hawara yako. Wakati huo wewe ukiwa ni katibu wa msikiti. Sasa katibu wa msikiti unaweza kuwa mzinifu? Na una ushahidi wa mtoto anaitwa Baraka, na mtoto huyu umempeleka kwa mtoto wako Dar es Salaam. Sasa nani mzinifu kati ya sisi na wewe? Acha usijivue nguo Bwana Jarufu. Wewe ni mtu mzima, umri wako huo ulionao ndio wa kujikita kwenye ibada na kuacha maovu. Wewe ulikuwa na mamlaka ya diwani wa kata ya Pamba. Msikiti wa Takwa ulinufaika nini? Uliwahi kuleta sadaka yako yoyote hapa msikiti wa Takwa? Uliwahi kuleta kitu gani hapa Takwa? Sisi tunajua Bwana Jarufu, kinachokuuma wewe Bwana Jarufu Kulindwa ni hivi vyumba vya maduka, hivi vimiradi vilivyoko hapa mbele. Unatengeneza fitina na chuki kwa waumini ili wakuunge mkono, ili upate ukatibu wa msikiti. Tatizo sio nani, tatizo ni ukatibu, kwamba upate uongozi ili uendeshe maisha yako, kwa sababu sasa hivi huna kazi. Unahisi kwamba ukija hapa ukiwa kiongozi wa baraza Kuwa katibu wa msikiti hilo halina shida, BAKWATA haina tatizo. Ila we kutokuwa katibu wa msikiti, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA linakuwa halifai. Hatuwezi kwenda hivyo. We ni mtu mzima, huwezi kuendesha maisha yako kwa kutumia mali za Waislamu kwa forgery. Kwa hiyo tunakuonya sisi kama viongozi wako kwamba acha tabia ya kuwachafua viongozi mitandaoni, acha tabia ya kwenda kwa viongozi wa serikali ambao wana majukumu makubwa ya kitaifa, ambao wanahangaika na majukumu makubwa ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma mbalimbali, unaenda kuingiza mambo ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Tunakuonya, acha tabia hiyo. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA lina ngazi zake, lina utaratibu wake wa kuendesha mambo yake. Nyinyi si mmeunda taasisi yenu, uende kwenye taasisi yako. Lakini Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ni taasisi kama ulivyosema, hatukatai, ni taasisi kama taasisi zingine. Sasa kwa nini wewe uongozi unautaka tu Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA chini ya misikiti yake? Mbona misikiti sio ya baraza, ipo mingine? Tuna msikiti hapa wa Sakibu, mbona hujaenda kuambia mapato na matumizi? Ule msikiti ni wa Waislamu Sakibu, na wamejenga Waislamu. Hao waumini unasema wanajenga misikiti, wamejenga na Sakibu. Mbona hujakwenda Sakibu pale ukadai uongozi uwekwe, uongozi uliotokana na wewe? Kuna siku ulienda pale Sakibu ukasema hapa Sakibu nimekuja, kwa nini viongozi waliopo hapa hatujawachagua sisi? Kila taasisi ina miongozo yake na taratibu zake za kupatikana viongozi. Tumekufafanulia ndani ya katiba kwamba viongozi wapo wanaochaguliwa na waumini na viongozi wapo wanaoteuliwa na mamlaka. Sasa kitu gani huelewi? Maanake unajitia uziwi. Sisi tunakuonya kwamba endapo utataka kusababisha uvunjifu wa amani, wala serikali hatutohitaji kwamba ishughulike na wewe. Tutashughulika na wewe sisi, na wala huna ubavu wa kuleta uvunjifu wa amani. Msikiti wa Takwa huna ubavu huo, na kama unaweza jaribu, alafu uone moto wake. Tutakufundisha kwa lugha unayoielewa. Jambo jingine, Bwana Jarufu Kulindwa,
Tumalizie, tumalizie. Tumalizie.
tunamalizia kwa kuona kwamba amezungumzia kwamba kuna wazee wetu walikuwa na imani wanatoa nyumba zao, wanatoa nyumba zao sadaka ziwe nyumba za wakfu, wanaikabidhi misikiti. Kwa hiyo nyumba hizi zinakuwa hazifanyi kazi za misikiti. Labda tukueleze wazi, wewe ulikuwa katibu hapa na kulikuwa na nyumba ya wakfu, hujawahi kutusomea mapato na matumizi, wala hujawahi kuitisha mikutano kama ulivyokuwa unadai iitishwe hivi sasa. Lini uliwahi kuitisha mkutano na waumini ukiwa we madarakani toka 2012 mpaka 2017? Lini? Kuna muhtasari gani ambao ulishawahi kufanya? Lakini fedha ulizokuwa unakusanya kwenye nyumba ya wakfu na miradi mingine, huoni kwamba wewe ulikuwa unafanya hiana? Kazi yako ulikuwa unaenda gesti, unafanyia nani hela za Waislamu, unanywea pombe. Sasa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kukataa haya kwamba wewe usio kiongozi kwa sababu una sifa mbaya, unakunywa pombe, ni mlevi, lakini vile vile unafanya shughuli za kupeleka fedha za Waislamu kwenye magesti haya kwenda kufanya mambo yasiyofaa. Nani asiyojua hapa Nyamanoro kwamba wewe una tabia hizi? Sasa kupitia hali hiyo, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA likakufukuza, likakutimua, kwa sababu sasa hivi wewe shughuli yako imebakia ni ulevi. Sasa BAKWATA haiwezi kuwa na mtu mlevi alafu huna mke, unaishije? Huna mke. Lakini mbaya zaidi, kilichokuchukiza wewe ni Sheikh Hassan Musa Kabeke kuandaa maandamano ya kupinga ushoga. Kinachokuchukiza wewe ni pale ambapo Sheikh Hassan Musa Kabeke baada ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kuandaa maandamano ya kupinga ushoga, wewe ulikuja juu, kwa nini baraza linapinga ushoga? Sasa baraza likatia question mark. Kwa nini huyu bwana anakuwa mstari wa mbele kupinga juhudi hizi za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kupinga ushoga? Au na yeye ni sehemu ya hao? Na hili tunaendelea kufanya utafiti. Inawezekana wewe ulikuwa unapinga Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA lisipinge ushoga, huenda wewe una namna fulani ambayo unaendelea nayo kutokana na hilo jambo. Sisi tutaendelea kufanya utafiti. Sasa kupitia mazungumzo yako, yapo mengi ambayo tungeweza kuyajibu, lakini kwa haya machache tunaona kwamba tutoe ufafanuzi. Sisi hatuwezi kukujibu wewe ni mtu mdogo. Wewe ni mtu mdogo sana kwenye nchi hii.
Unajitapa kwamba wewe ni usalama wa taifa. Si usalama gani wa taifa anaweza akawa na tabia za kuchafua viongozi mitandaoni? Ulishaona wapi usalama wa taifa wa namna hiyo? Wewe ni usalama wa nyumbani kwako, sio usalama wa taifa. Wewe ulikuwa diwani hapa, ulitoka kwa kashfa nyingi. Watu wanajua ulikuwa unaishi miti mirefu, huku ulihamia. Na umesema wazi kwamba nyumba unayoishi hilo Pagala ulirithi kwa mama yako. Ionyeshe jamii nyumba uliowahi kujenga ukiwa huko usalama wa taifa unakodai. Si umefanya kazi serikalini? Si umekuwa diwani? Tuonyeshe nyumba uliojenga kwamba hii ndio nyumba yako. Lakini umesema wazi ndani ya clip ile kwamba ulirithi. Maana yake wewe huna unachoweza kuwafanyia hata Waislamu. Ikiwa unaishi kwenye nyumba ya mama yako, wewe unaweza kuwaletea maendeleo Waislamu wewe? Maendeleo ya Waislamu yanaletwa na watu wanaojitambua, wanaojielewa, ambao slogan ya Mheshimiwa Mufti imeeleza wazi, ambayo wewe huwezi kujitambua. Jitambue, badilika, acha mazoea. Haya yote wewe kwako wewe huyawezi. Sasa wanaojitambua, wanaoweza kubadilika wakaacha mazoea, acha wafanye kazi. Kwa hiyo kwa haya machache nafikiri tumetoa ufafanuzi wa kutosha. Yapo mengi tungeweza kudadavua hapa, lakini kwa sababu ya muda, ndugu waandishi wa habari, tumeona tufafanue haya machache ili huyu bana kama ataendelea na tabia hii, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA linaweza likachukua hatua kali za kisheria, ikiwa ni pamoja na kumfikisha mahakamani ili aweze kuthibitisha tuhuma ambazo anazoendelea nazo. Lakini sisi kama viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tumeweka nadhiri, tumeweka azma yetu kwamba mkoa wa Mwanza kipaumbele cha kwanza ni vituo vya afya. Ndio kipaumbele cha kwanza, na sisi hatukatishi tamaa na watu wa namna hii, watu ambao ni majahili hawawezi kutukatisha tamaa. Sheikh Hassan Musa Kabeke, tunakupa nguvu, tunakuongezea ujasiri, tunasema sisi tuko pamoja na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, tukiwa kama watumishi wake kwa nafasi tuliopewa, kwa nafasi tulioaminiwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, tuko tayari kupigana katika hali ya kuletea baraza maendeleo na Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ili mradi Waislamu na wasiokuwa Waislamu waweze kupata huduma za afya hapa jijini Mwanza. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.